Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tujue kwamba Imamu Shafii rahimahullah ametuachia hazina kubwa sana ya maneno ya hikma na kutuelekeza katika kufahamu vilivyo dini na vipi binadamu awe khalqa zake, tabia zake katika kuishi na wenziwe katika jamii. Imam Shafii, tuchukue jambo moja alilozungumzia kuhusu habari ya siri za watu. Sisi tunajua kwamba kuficha siri ni jambo muhimu sana. Usijitolee tolee ovyo kila unachokijua ikawa kila mtu akafahamu. Humjui nani mpenzi wako, nani adui yako, nani mwenye hasda na wewe, nani mwenye jicho baya, nani mwenye kutakia maovu ya kufike. Kila mmoja na namna yake. Kwa hivyo anatufundisha kwamba kuweka siri ni muhimu sana. Yatosha Yaqub, kama tulivyosema kabla kwamba Yaqub alipomwambia mwanawe Yusuf alayhi assalam kuhusu ndoto aliyoota, alimwambia nini? Alimwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, ewe mwanangu, usiwasimulie ndoto yako ndugu zako, ndugu zake wenyewe, basi kwa mama mbali, ndugu zake baba mmoja, usiwaeleze ndoto yako, kwa sababu waweza kukufanyia vitimbi na mambo kadha ya kukuudhi. Kitmanu asrar, kuficha siri na kutokumpa mtu ni jambo muhimu sana. Imam Shafi anasema, idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi, idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi, ikiwa mtu ameitangaza siri yake mwenyewe kwa ulimi wake mwenyewe, walama alayhi ghairahu fahuwa ahmaqu, walama alayhi ghairahu fahuwa ahmaqu. Ikisha baada ya kutoa siri yake ya yule aliyempa, naye akaieneza, akaanza kumlaumu mwingine, basi yeye anasema fahuwa ahmaqu, basi yeye ni mpumbavu. Unaitoa siri wewe mwenyewe kumpa mtu, una dhamana gani kwamba yule mtu ataweka siri yake? Bali hajaweza kuiweka. Usimlaumu, jilaumu nafsi yako, na wewe utakuwa ni mpumbavu. Kwa mujibu wa maneno ya Imam Shafi hapa anasema, idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi, ikiwa mtu ameeneza siri yake na kumwambia mtu mwingine kwa ulimi wake mwenyewe, walama alaihi ghairahu, ikisha siri ile ikizagaa na kuenea kila pahala, anakuja na mlaumu mwingine, yani asijilaumu nafsi yake kwa kutoa ile siri. Huyo mtu akikaa na walaumu wengine, fahuwa ahmaqu, basi yeye ni mpumbavu. Anasema Imam Shafii rahimahullah, anasema idha dhaqa sadra almar'i, idha dhaqa sadra almar'i an sirri nafsihi, pindipo ikiwa kifua cha yule mwenye siri amekiona kina dhiki, inamkera ile siri, hawezi kuizuia siri ya nafsi yake mwenyewe, inamkera, naona dhiki katika moyo wake kuiweka. Ikiwa kwako wewe mwenyewe unaona dhiki katika kifua chako, idha dhaqa sadru almar'i an sirri nafsihi, ikiwa naona dhiki kifuani mwake kuweka siri yake mwenyewe, fasadru alladhi yastawdi'u sir adyaqu, ajue ya kwamba kifua cha yule ambaye anaipeleka ile siri kumpa, basi kifua kile kina dhiki zaidi, Hakiwezi kuweka. Ikiwa mwenyewe siri yako hujaweza kuweka kifuani mwako, unategemea mwenzio ataweka? La, kwake na kwa dhiki zaidi, ana hamu ya kueleza wengine. Kwa hivyo hivi Imamu Shafi rahimahullah anavyotuambia, fasadru alladhi yastawdi'u sirra adyaqu, hujua kwamba wewe umeshindwa kuweka, yule ambacho hakimuhusu siri ile haimuhusu, ataiwekaje? Na yeye pia ni wepesi zaidi kueneza siri ile. Alafu akaendelea kusema Imam Shafi akasema, lamma afautu walam ahqidu ala ahadin, lamma afautu walam ahqidu ala ahadin, pale nitakaposamehe wala sitomwekea chuki yeyote yule, nimemsamehe lillahi. Arahtu nafsi min hammi aladawati, imekuwa nafsi yangu nimeipumzisha, nimeitia katika starehe kabisa kutokana na dhiki ya uhasama na uadui baina katika jamii, baina yangu na wenzangu. Ikiwa mimi nimemsamehe mwenzangu atakuwa na huruma na mimi pia, kama kuna jambo la kumkera naye pia atanisamehe. Kwa hivyo itakuwa nimeipumzisha nafsi yangu kwa kule kufikiria labda mwenzangu atanifanyia hivi, atanifanyia chuki hivi, atanifanyia uadui. Kwa hivyo jipumzishe na wewe, ipumzishe nafsi yako. Kila unapoweza kusamehe, samehe, usiweke chuki katika moyo wako. Halafu utizame wenzio watakuwa, faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, anakuwa yule mtu ambaye baina yenu mnapokuwa na uadui, basi utamwona yeye ni wandani wako kabisa wa kukutetea wakati wa shida au jambo lolote linapotokezea.